Bwana Yesu asifiwe. Olenje ute siakei olin. Bas, asanteni sana. Mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa Aldai, Nandi County kwa mara nyingine tena. Tunajua wiki iliyopita nilikuwa hapa kwenu na leo nilikuwa hapa Nandi Hills, lakini leo nimefika hapa na mimi nataka kwanza niwashukuru sana watu wa Aldai na watu wa Nandi County. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu jameni, mkatupatia. Mimi nasema asante sana. Biikab Aldai kale hii wale kongoi. Na tulikubaliana wakati huo ya kwamba tukimalizana na mambo ya kura tunaendelea na mambo ya maendeleo. Ama tulikubaliana aje boss? Si tulikubaliana namna hiyo? Na ndio sababu leo mimi nimefika kona hii yenu. Nimekuja na mambo matatu. Ya kwanza, kwanza kabisa nimekuja kuwaeleza ya kwamba mambo ya stima Nandi County, tumesema ya kwamba stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi. Tunaelewana? Stima ifike kwa nyumba ya wananchi wengi. Leo mimi nimefika hapa kuwaambia ya kwamba watu wa Nandi County, hii program ya last mile connectivity ya kupeleka stima kwa nyumba ya wananchi kidogo ilikuwa imekwama, lakini tumeikwamua, tumetafuta marafiki, tumeweka pesa ya serikali. Sasa tuko na pesa zaidi ya bilioni 30 ya kuendesha hii program ya last mile. Na hapa Nandi County tumewapatia shilingi bilioni 1.5. Watu wa Aldai tumewapatia milioni 330 kuunganisha stima kwa manyumba yenu hapa Aldai. Huyu mjumbe wenu pamoja na MCAs na viongozi wale wengine akiwemo governor watatuambia ni kijiji gani haijapata stima ndio tupeleke stima huko. Tunaelewana? Leo nimekuja kuanzisha hiyo mradi hapa Cheptigit, kwa kile mimi Cheptigit nyo. Hapa Cheptigit hapa. Wale wako na hiyo yote watu 114 ya Cheptigit leo tumewawekea stima kila mtu na hakuna malipo. Wewe unawekewa stima alafu utajipanga ukienda mbele. Tunaelewana? Hiyo ndio program mimi nimekujia hapa siku ya leo. Ya pili, mimi nimefika hapa kwa sababu ya ile milk cooler pale. Tayari tumesema tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya wakulima. Na tumekubaliana saa hizi wale watu wetu wa cooperative wanalipa shilingi 45. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1. Mimi naambia watu wa KCC kuanzia mwisho wa mwezi huu walipe kila mkulima kwa lita moja shilingi 50. Tumeongeza bei kwa KCC mpaka 53. Hiyo shilingi 3 iko mbele. KCC hawa watu wengine sijui cooperative nani transporter nani wagawane shilingi 3. Shilingi 50 iende kwa nani? Kwa mkulima. Kwa sababu mkulima ndiye anatafuta chakula ya ng'ombe. Ama nani anatafuta? Si ni mkulima? Mtu ya kuamka saa 10 kukamua, si ni mkulima? Mtu ya kuhangaika kutafuta dawa ya ng'ombe, si ni mkulima? So tumesema pesa iende kwa mkulima, shilingi 50 kwa lita moja. Wale watu wengine brokers nani cooperative ule mwingine wagawane shilingi 3. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na hivyo ndivyo tunataka. Nimeambia watu wa cooperative hapa chini, na leo tumekuja, hiyo milk cooler haikuwa inafanya kazi hapo. Leo tumekuja tumeweka transformer ya kutosha. Sasa itaanza kufanya kazi na itasaidia wakulima maziwa yao isiharibike. Vile vile kwa sababu ya kusaidia mambo ya kilimo tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya mbolea. Na nilikubaliana na huyu gavana wenu ya kwamba mbolea ipatikane hapa Kobujoi ya watu wa sehemu hii. Store iwe hapa. Mbolea tumepunguza kutoka ile bei ilikuweko karibu 7,000, saa hii 2500. Budget tumeweka katika mwaka huu tena. Mimi nawahakikishia wakulima wote wa Kenya ya kwamba bei ya mbolea haiwezi kupanda tena. Bei ya mbolea itabaki 2500, ndio tusaidie wakulima wote wa mahindi, wa kahawa, wa chai, wa miwa, mimea ile zingine zote, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunapanua production ama tunapanua uzalishaji, ndio tuwe na chakula ya kutosha, gharama ipungue, ndio tuweze kusonga mbele sisi wote. Kwa hivyo, governor, panga mambo yako hapa, tuwe na store ya kuhakikisha kwamba hawa wakulima wakitafutana na mbolea wasiende Kapsabet, wasiende kule kwingine, mbolea yao ipatikane hapo Kobujoi.
Sijui kama tunakubaliana. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu niko na ahadi ya wakulima na wafanyabiashara na hasa wale mama mboga. Tuliwaambia kina mama mboga hawawezi kufanya kazi tena kwa jua, mahali hakuna usafi, mahali hakuna stima, mahali hakuna maneno hiyo ingine. Leo tumekuja hii soko yenu hapa. Hii soko tumeweka milioni 50. Na nimesema kabla ya Disemba mwaka huu mimi nakuja kufungua hii soko. Contractor nimeshampatia mambo, si ndio? Na akienda lukumba lukumba, si mambo ni ile tatu ama namna gani? Ama namna gani? So contractor nimemwambia tuko na pesa, tumemlipa. Akitoa certificate tunamlipa saa hiyo hiyo. Akitoa certificate nyingine tunamlipa saa hiyo hiyo. Tunataka hapa kwa hii soko yenu hii, hapo tutaweka cold room, ndio nyanya yenu na mboga yenu isiharibike. Unauza, ikifika jioni unaweka kwa cold room, kesho ukifika ni mzuri kama vile uliwacha jana. Tunaelewana? Hapa tutakuwa na storage, mahali ya kuweka mazao yenu. Hapa vile vile tutaanza kupanga mambo ya value addition, ndio pesa ya kilimo iweze kuongezeka na wakulima waweke pesa nyingi katika mfuko yao, na vile vile chakula ambayo tunazalisha shambani isifike hapa na iharibike, ituletee hasara, kwa sababu tunahitaji hiyo chakula kulisha Wakenya wote. Na mimi nataka niwashukuru sana nyinyi wakulima wa Aldai na Nandi County. Mumenisaidia sana. Nyinyi wakati tulikubaliana tunapunguza gharama ya mbolea, nyinyi mlirudi shambani. Mumezalisha chakula ya kutosha kulisha watu wa Nandi mpaka mnanisaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niseme asante sana. Na nitasimama kidete na nyinyi kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wote wako na msaada na usaidizi wa serikali, ndio watusaidie kuzalisha chakula, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Wakati niliwaeleza watu ya kwamba mambo ya kusubsidize consumption haiwezi kubadilisha mambo ya Kenya, nikawaambia tuweke pesa kwa production. Leo tunaona tofauti. Pale unga ilikuwa 200, saa hizi iko 100. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo bei tunataka ikae kae hapo, isisonge mbele tena. Sisi ambao ni wakulima kidogo tunaumia kidogo, lakini hata mimi niko na tabu hiyo kidogo, lakini tuendelee namna hiyo. Si lazima tulishe Wakenya wengine. Unajua niliuza 3 4000 juzi, nimeambiwa imefika 2300. Sasa nikaangalia hiyo mtu nikasema, ama mmenigonga? Hii bei hii imeshuka kiasi hiyo kweli? Eh? Bo iman bei noto konyo kwale nake 2300 akere ale ngu kakorusa chichi. Eh? So wacha tupangane namna hiyo. So hiyo mpango ndio mimi nataka nimekujia hapa Nandi. Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba huyu waziri wangu Alice Wahome, hawa watu wa Nandi wameniambia kuna mahali inaitwa Kaptumo hapo. Wanataka soko pale Kaptumo. Na vile vile angakole Ndurio anakole ano. Na tuko na soko ingine hapa. Utapangana na Marian. Marian atakueleza public participation ya hii watu mahali wanataka soko ingine ijengwe. Sawa sawa. Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba kwa sababu tumefika hapa, tumeshakubaliana na huyu gavana wenu, mambo ya matibabu tuanze mashinani. Mimi nimefurahi ya kwamba hapa Nandi tuko na community health promoters 1,500, ndio tuanze kushughulika na mambo ya matibabu pale kijijini. Kila muuguzi wale wa community health promoters, kwa sababu mambo ya afya hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mali yake kwenda kulipa hospitali. Ndio tumebadilisha mfumo wa delivery ya mambo ya afya.